Ndio dawa ya kudili na wahuni wa Chama cha Mapinduzi ambao wanatumia ofisi za umma kuwatesa wananchi ambao hawana hatia yoyote. Kwa mimi sijui watu hawa mnapaswa kuwafanya nini, lakini nyinyi mnapaswa kutafakari. Kama mtakuwa mna la kufanya, mshtakieni hata kwa Mungu. Mungu anajua nini cha kuwafanya watu wa namna hii. Wakati tuko kule Kilombero, nimeambiwa yuko mwenzetu amehamia chama fulani, amekimbia mapambano. Nikauliza na Mwaya wapo waliokimbia? Nimeambiwa Mwaya hapa hakuna hata mmoja aliyeondoka. Sasa niwapongezeni sana watu wa Mwaya kwa kuwa na mapenzi makubwa na chama chetu. Lakini pia niwaambieni, hatuna haja ya kusikitika kwa mtu yeyote atakayefika bei. Hatuna haja kwa kusikitika kwa mtu yeyote atakayenunuliwa ndani ya mapambano haya. Ikitokea mmoja wetu akauza utu wake kwenye mapambano haya tulionayo, tutakachokufanya, tunapaswa kuutumia utaratibu wa Afrika. Utamaduni wa Mwafrika, mimba ikitoka huwa hatuweki msiba. Siku hiyo hiyo tunaweka mipango, tunatafuta nyingine, na Mungu atatujalia tutapata mtoto. Uongo ukweli? Kwa nafikiri swala la mtu yoyote atakayekimbia mapambano haya lisiwaumize, lisiwafanye mkaweka majamvi, mkaweka msiba. Chukulieni kama ni mimba iliyoharibika, endeleeni na mapambano ya kuiletea noma CCM, tuitoe madarakani. Ndugu zangu watu wa Mwaya, taifa hili tulifanya mapambano ya kudai uhuru sio kwa sababu wakoloni walikuwa wanaweza kushindwa kutujengea barabara, walikuwa wanashindwa kutujengea shule, walikuwa wanashindwa kutujengea reli, au walikuwa wanashindwa kutengeneza miundombinu ya aina yoyote. Tulifanya mapambano ya kudai uhuru kwa sababu tuliamini sisi ni binadamu, na Mungu amekijalia kiumbe kinachoitwa binadamu sifa tofauti na viumbe wengine wowote huku duniani. Utu ndio sifa ambayo inamtofautisha binadamu na wanyama. Kama miundombinu ingekuwa ni jambo la maana, basi kungekuwa hakuna utofauti kati ya binadamu na ng'ombe, kungekuwa hakuna utofauti kati ya binadamu na mbwa. Kama miundombinu ni kitu cha maana, hata mbuzi unaweza ukamjengea banda zuri. Tulimuondoa mkoloni kwa sababu miongoni mwa sifa ya binadamu ni anapaswa kujiongoza mwenyewe. Tunao mfumo wa kikoloni mpaka leo unatutawala ndani ya taifa letu. Ndiyo maana wako watu wanaitwa wakuu wa wilaya, wako watu wanaitwa wakurugenzi, wako watu wanaitwa watendaji wa vijiji na watendaji wa kata. Watu hao nyinyi hamkuwachagua na hawana sifa ya kuwa viongozi wenu, kwa sababu kwanza hawajui hata utamaduni wenu nyinyi ni upi. Hivi huyu Agrey Mhenga kwa mfano, nikimtolea mfano, yeye ni mkazi wa Mwaya, amekulia hapa, hapa ni nyumbani kwao, anajua utamaduni wenu, anajua shida zenu, amekuja kufanya nini hapa? Ina maana Mwaya hapa hakuna kijana aliyemaliza form 4 au aliyemaliza form 6 au aliyemaliza chuo kikuu ambaye anapaswa kuwa mtendaji wenu nyinyi, ambaye ataweza kujua changamoto za miwa, ataweza kujua changamoto za shule, anaweza kujua changamoto za kiutamaduni mlizonazo watu wa hapa. Huyo kijana hayupo. Mifumo hii ni mifumo ambayo CCM inaikumbatia ili kuendelea kututawala milele na milele. Ndiyo maana sisi Chadema tunasema nafasi kama za wakuu wa wilaya, nafasi kama za wakurugenzi ni nafasi ambazo CCM inazitumia kuendelea kuwaonea wananchi. Wale ni wahuni waliopo kwenye maeneo yenu kuhakikisha CCM inaendelea kutawala. Ndio maana unakutana na mtu anaitwa mtendaji wa kata, anawaamrisha mpaka polisi. Na nyie polisi mnakubalije kuamrishwa na mtu mwenye level ya mtendaji wa kata? Mwaka jana si hawa polisi walikuja kuwapigani virungu wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa? Si ni hawa? Kwa faida ya nani sasa? Si ndio hao walikuja pale kwenye ofisi ya chama pale wanapiga watu virungu? Si ndio hao waliowasingizieni makesi? Si ndio hao? Kwa kushirikiana na watu wa level hiyo, level za kihuni. Kwa ndugu zangu polisi, nyinyi ni maskini wenzetu, msio watu mnaotumika kugombanishwa na wananchi maskini wenzenu. Nyie kazi yenu ni kazi ya kitume, na sisi tunatamani nyie mwe sehemu ya kuhakikisha raia na mali zake wanakuwa salama. Uongo ukweli? Sasa ni ujumbe gani tumekuja nao Chadema? Tumekuja na operation inaitwa No Reforms No Election.
Kwa nini tunasema no reforms no election? Mfumo wa uchaguzi kwenye taifa hili hauwapi haki wananchi mkamchagua nani mnayetaka awe kiongozi wenu. Na CCM walivyo waongo na hawana aibu. Kuna mwandishi wa riwaya anaitwa Ngugi wa Thiong'o amefariki juzi. Kwenye riwaya yake moja inaitwa Cross on the Road amesema kwamba mwizi wa kweli ni yule anayeiba. Anasema wako wezi wengi, lakini mwizi wa kweli ni yule anayeiba alafu analindwa na jeshi la polisi. Kwenye taifa hili hakuna mwizi wa kweli zaidi ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake, kwa sababu wao ni wezi ambao wanaiba uchaguzi alafu wanawatumia polisi kuwalinda kwenye michakato ya uchaguzi. Uongo ukweli? Kwa kama kuna mwizi tunapaswa kuhangaika naye kwenye taifa hili ni CCM na serikali yake, kwa sababu kila siku ya Mungu inawadhulumu wananchi, watu wa Mwaya na maeneo mengine, haki yao ya msingi ya kuchagua nani awe kiongozi wao. Sasa Chadema tumeshtuka. Chadema tumefanyaje? Tumesema hakuna namna, tutaendelea kukubali mifumo ya uchaguzi ya namna hii. Na CCM walivyo waongo na hawana aibu, wanasema mwaka jana tumetunga sheria inaitwa sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo kwa sasa hivi yale malalamiko ambayo Chadema wanayalalamikia, tumeshafanya marekebisho ya sheria hiyo. Sheria mpya walioitengeneza mwaka jana haina utofauti na sheria iliyokuwepo. Bado rais ndiye anayechagua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, bado akina Muhenga na watendaji wenzake ndio wanaosimamia uchaguzi. Hivi kwa akili za Muhenga anamtangaza diwani wa Chadema ameshinda hapo? Yaani hilo jambo linatokea? Wanasema wakurugenzi sasa hivi hawasimamii uchaguzi, wakati hiyo sheria yao mpya inasema sasa hivi msimamizi wa uchaguzi kwenye ngazi ya jimbo na wilaya atakuwa ni afisa mwandamizi yoyote wa serikali ngazi ya kata. Yaani maana yake ma CCM yatachagua ni CCM gani liko pale halmashauri nzuri kuliko mengine ili liwe lisimamizi la uchaguzi. Sasa hivi wanasema fomu za matokeo eti mtapewa, wakala utapewa zikiwa zinatosha. Walichokibadilisha ni nini? Wanasema fomu ya utambulisho wa wakala atakayeipeleka kituoni ni mkurugenzi. Yaani zamani ulikuwa wewe unaenda nayo kituoni, lakini sasa hivi wanasema mkurugenzi ndo atakayeipelekea. Yaani kutupatia sisi tuende nayo ilikuwa kazi, yeye kutupelekea ndio itakuwa jambo la rahisi. Kwa hiyo mambo haya yote sisi tumejua ni uhuni na hatuyaungi mkono. Sasa ndugu zangu watu wa Mwaya, hakuna namna kwenye taifa hili tutaweza kubadilisha maisha yetu tulionayo kwa mfumo huu. Ndio maana sisi vijana wa Chadema, sisi vijana wa Bavicha tunaunga mkono msimamo wa chama wa no reforms no election. Na sisi vijana tumesema mwaka huu kama noma, wacha ikawe noma. Hatuwezi kukubali sisi vijana tushiriki kwenye uchaguzi ambao utatufanya tukamatwe tupelekwe magerezani, utatufanya tupigwe na virungu na mapolisi, utatufanya tuuliwe. Hatuko tayari kushiriki kwenye uchaguzi wa namna hiyo. Juzi Rais Samia amesema kule Dodoma kwenye kikao chao cha CCM kwamba CCM imeshashinda uchaguzi. Sasa kama mnajua imeshashinda uchaguzi, kwa nini mnataka Chadema tushiriki uchaguzi ambao umeshashinda? Hapa Mwaya mimi ni nyumbani, nitarudi tuje tuzungumze mambo yanayohusu watu wa Mwaya. Nitakuja tupate muda mrefu. Shughuli ya leo ni shughuli ya makamu mwenyekiti wa chama, kwa hiyo tusijifanye sisi wengine tunadandilia sana. Mimi nikianza kuzungumza naweza nikazungumza masaa matatu. Mara baada ya kusema hivyo, na waombeni sasa niwaulize, ngumi ziko wapi? Tumkaribishe makamu mwenyekiti wa chama. Kule nyuma mbona mmenyamaza? Watu wa Mwaya, ngumi ziko wapi? Tumkaribishe makamu mwenyekiti wa chama. Peoples, peoples. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, karibu sana uzungumze na watu wa Mwaya, watu wema sana wa Mwaya.